Hello, karibu kwenye shule ya mchakato. Tuko hapa kwa malengo makubwa matatu. Tuko hapa kusikiliza, kujifunza na kukua. Na mgeni wangu wa leo hahitaji utambulisho, ni daktari by professional, lakini pia ni mtu ambaye Mungu amemuita kwenye eneo la uandishi. Mgeni wangu wa leo ni daktari pia ambaye kwa majina anaitwa Stanislaus Mwanisawa. Kwa mtu ambaye bado hajamsikia, namleta kwenu nyie kwa mara ya kwanza kwenye shule ya mchakato, umsikie wenyewe. Karibu kwenye shule ya mchakato.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa hii fursa at least ya kuja ku share yale ambayo pengine Mungu ameweka ndani yangu. Naamini kuna mtu ambaye inaweza yakamsaidia. Kwa hiyo kwa yule ambaye labda anaweza akawa bado hajui kwamba huyu ni nani, kama ambavyo umekwisha kunitambulisha, naitwa Stanislaus George Mwanisawa, ni daktari kitaaluma, lakini pia ni mwandishi na ni mnenaji pia ambao tunasema ni public speaker na ni mhubiri. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo navifanya pamoja.
Wow, tunashukuru kuwa na wewe. Tuna mwimbaji, tuna mhubiri, tuna mwandishi, lakini pia tuna daktari ndani ya mtu mmoja. Sasa tuanzie hapo kwenye kila ndoto ambayo mwanadamu anayo, tunaamini kuna watu ambao wanawatazama kama icons ama kama role model, kama watu ambao wanamtia moyo ama wanaminspire kufika pale alipofika. Nani alikuinspire kuwa kwenye vitu vyote hivyo, yaani uandishi, daktari, vitu vingi kidogo?
Okay, mtu wa kwanza mimi ambaye alini inspire sana ni Dr. Ben Carson. Yeah, niliposikiaga kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa ananifundisha biology, alikuwa anapenda sana kuniambia stori zake, na baadaye nilikuja nikasoma mwenyewe vitabu vyake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilini inspire sana. Of course nilikuwa natamani tu sio kuwa tu daktari, lakini nilikuwa natamani pia nisomee neurosurgery.
Wow.
Yeah, lakini as time goes nakuja kugundua kwamba inawezekana Mungu amenipa fungu jingine, lakini ni mtu ambaye alini inspire sana na nikawa na kiu pia ya kutamani kufika ambapo yeye amefika.
Ben Carson, mwandishi wa Gifted Hands.
Yes. Ni mtu ambaye alitokea kwenye hali ngumu sana ya maisha, familia maskini, lakini baadaye akaweza kuja kuwa daktari mkubwa sana wa mambo ya mfumo wa fahamu au mambo ya neurolojia, na amesaidia watoto wengi sana. Na ukisikiliza yani historia yake, yani ni historia ambayo imegusa maisha ya watu wengi sana duniani kote. Yes, na nakumbuka nilienda nadhani ni Dodoma kule. Kuna shule fulani wanaita kwa jina lake pale. Yeah, kwa nadhani amegusa maisha ya watu wengi na story yake kwa kweli ni ina inspire sana.
Wow, kweli ni hakika Ben Carson amekuwa msaada mkubwa kwako binafsi, lakini kwa watu wengine. Sawa, sasa kuna mtu ambaye anakusikia leo kwa mara ya kwanza, amesikia kwamba wewe ni mwandishi. Lini hasa uligundua kwamba una wito wa uandishi, ama lini hasa ulianza kuandika, na mpaka sasa hivi una vitabu vingapi ambavyo tayari umeshakwisha kuvitoa ama tayari umeshakwisha kuvipublish?
Okay, nilivyokuwa mwaka wa pili pale chuoni, chuo cha Muhimbili, ndo wakati ambao nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12 ile mwaka 2016, ilikuwa mwezi wa 12, na nilikuwa nimekaa naweka malengo yangu ya mwaka kuanzia mwaka 2017 ya. Na moja kati ya malengo ambayo niliyaweka ilikuwa ni kuwa mwandishi. Na baada ya kuweka lile lengo, nakumbuka ndo mwaka ambao nilianza kuandika makala fupi fupi. Nilikuwa naandika masomo tofauti tofauti na nikawa natuma kwenye mitandao ya kijamii, na nikawa nafanya hivyo kwa muda mrefu yeah. Na mwaka huo wa pili pia nilianzaga kuandika kitabu fulani, ilikuwa kinahusiana na mambo ya nilikuwa nimedili sana na mambo ya maisha ya chuo, lakini bahati mbaya kile kitabu nilifika mahali yani nikapata kama mental block, yani material yakaacha kuflow, kwa hiyo nikakiweka pembeni kabisa.
Okay. Okay.
Nikabaki tu na deal sana na hiyo kuandika hizo makala. Lakini baada ya muda nilianza kupata jumbe kutoka kwa watu tofauti tofauti wakiwa wana appreciate zile jumbe ambazo nilikuwa naandika. Nakumbuka mpaka kuna grupu moja alikuja akanitafuta mtu mmoja anaitwa Seti Mwakitalu. Nadhani kwa hapa mjini kuna ambao wanamfahamu, ni mmoja kati ya wafanyabiashara wazuri tu.
Okay.
Alikuwa alinitafuta siku moja akaniambia, kijana, ninapenda vitu ambavyo unavifanya. Yeah, na akaniadi kwenye grupu lao fulani ambalo kuna watu wazito wazito kidogo kule.
Ndio.
Lakini Mungu akanipa neema nikaendelea kufanya hicho kitu. Kwa hiyo walipoanza ku appreciate watu, yani kuna namna fulani ambapo mimi ilinitia Ilinitia moyo kwamba kitu ambacho nakifanya inawezekana kinawasaidia watu.
Feedback yako ilikutia moyo. Ndio.
Ya, kwa hiyo ile passion ikaendelea kukua zaidi. Na nakumbuka mwaka wa tatu ndo nilipoanza kuandika kitabu changu kingine. Nilianza kuandika, nilikuwa naandika tu actually sikuwa na title yani specific, lakini nilikuwa naandika tu vile vi segment. Yani kwa mfano imekuja idea, mimi naiandika na ihifadhi kwenye kompyuta. Ikija idea naiandika na hifadhi kwenye kompyuta. Yeah. Kwa hiyo kwa muda wote huo nilikuwa nafanya hivyo. Lakini baadaye ilipofika mwaka wa nne mambo sio yakawa mengi mengi pale na nafasi za uongozi na nini, ile idea kwanza nikaiweka pembeni.
Kwenda.
Lakini nilipofika mwaka wa tano, ile kipindi cha likizo ile ya corona, ya ndo ambapo mambo sasa yalibadilika sana.
Ndio. Ndio.
Mambo yalibadilika sana. Nilipokuwa ile likizo, nakumbuka karibia mwezi mzima ule nilikuwa na invest, nilikuwa nasoma na kuandika, nasoma na kuandika.
Kuandika.
Ndio hapo sasa ambapo kile kitabu changu cha kwanza kinaitwa A Christian with Impact ndio kilipozaliwa.
Okay.
Yeah, Mkristo mwenye matokeo.
Mkristo mwenye matokeo.
Kwa kilizaliwa hapo. Na niseme tu kwa mfano hicho kitabu cha A Christian with Impact, yani nilikuwa tayari na skeleton. Kwamba nilisoma kwenye kitabu cha Petro nadhani sura ya kwanza. Anaelezea vitu ambavyo mtu anatakiwa viongeze kwenye imani yake ili aweze kuwa productive. Yeah, sasa nilikuwa na skeleton zile point kwamba labda mtu anatakiwa awe mwema na nini, lakini nilikuwa sina nyama za kujazia. Lakini wakati kipindi hicho cha kile cha ile likizo, wakati nimekaa nikaendelea kusoma, nikaendelea kumeditate, vikaanza kuja vitu. Kwa ndo wakati ule sasa nikakiandika.
Andika vitabu.
Na at the same time nikaendelea kuzimodify na zile parts ambazo nilikuwa tayari naziandika na zihifadhi kwenye kompyuta. Yeah, kwa hiyo by ule mwaka wa tano, hata wakati tunarudi chuo tayari nilikuwa na vitabu karibia viwili ambavyo vyote viko tayari.
Ndio.
Lakini sasa nikawa nafikiria nianze na kipi.
Ndio.
Yeah. Baada ya maombi nikawa directed zaidi kukitoa kile cha Mkristo mwenye matokeo.
Mwenye Mkristo mwenye.
Yeah, kwa ndo nikakitoa kile kitabu nikiwa mwaka wa tano.
Wow.
Yes, na baadaye ndo vikaanza kufuatia hivi vingine ambavyo mpaka sasa nimeandika vitabu 8.
Mambo wow, hongera sana.
Asante sana.
Vitabu 8 sio mchezo. Umeinvest lakini pia umetumia muda. Sasa umesoma Muhimbili, umetaja Muhimbili hapo. Ukienda Anfield sasa hivi, kama unafuatilia mpira, mashabiki wa Liverpool wana bango lao wamelionyesha linasema imagine being us. Imagine unakuwa sisi. Wanajisifia timu yao kwa sasa hivi.
Ndio.
Sasa nimekuwa Muhimbili.
Yeah.
Imagine being us. Unasoma Muhimbili lakini pia unapata muda huo wa kuandika, unapata muda wa kusoma na vitu vingine. Uliwezaje kucontrol mambo yako? Kwa sababu kuna mwanafunzi mmoja anakusikiliza sasa hivi pengine anatamani na mwenyewe kufanya jambo, lakini wanamwambia leti labda ukifocus na mambo mengine nje ya shule utapoteza focus kwenye masomo, ama ukifocus na biashara utapoteza kitu fulani. Unamwambia nini mtu kama huyo ambaye anakusikiliza? Wewe uliwezaje kuweka mambo yako na mpaka leo tunamuona mwandishi wa vitabu 8 na lakini pia ni daktari by professional? Uliwezaje?
Okay, kwanza niseme kitu kimoja. Kama hata leo wangeniambia nirudi chuo, wakaniambia ni kitu gani ambacho ungerekebisha, basi ningesema kwamba ningeanza kujihusisha na mambo mengine nje ya shule mapema zaidi kuliko ambapo nilifanya.
Wow.
Ya, kwa sababu leo hii kuna fursa ambazo Mungu amenipa neema kuzipata ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo ninavifanya nje ya shule.
Sio shule.
Yes. Kwa hiyo ninajua kwamba kama ningerudi tena shule, maana ningejitahidi kuanza mapema zaidi ya vile ambavyo nilianza.
Wow.
Na kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu wengi wanasikiaga na wakifika pale pia wanaendelea kupanikishwa kwamba shule ya Muhimbili ni ngumu na nini.
Ngumu.
Kwa hiyo mtu anaenda pale akiwa yani ana hofu ndani yake kwamba shule ya Muhimbili ni ngumu.
Ni ngumu.
Na mwisho wa siku ni kwamba mtu anafukia vitu vingine vyote ambavyo anavyo ili afocus na shule.
Shule.
Lakini mimi naamini kwamba bado mtu ana uwezo wa kusoma shule vizuri na akaweza kufanya vitu vingine. Na pengine mtu anaweza akasema huyu jamaa labda kuna namna fulani hivi ya tofauti na wengine. Hapana. Mimi kwanza watu ambao wananijua, nilikuwa ni mtu ambaye napenda kufanya one thing at a time.
Okay.
Yaani nilikuwa nikisema naingia kwenye kufanya shule, nilikuwa nafanya shule. Yaani nilikuwa sijihusishi na kitu kingine chochote.
Yeah.
Lakini my life ilibadilika nilipofika chuo. Na hasa nilipoanza kupata ile at least a picture ya kitu ambacho nataka kufanya ama nataka kuwa baadaye.
Okay.
Ndio hapo sasa nikaanza kujistretch kidogo. Na Mungu alinitengeneza sana kupitia fellowship ya Tafes ya pale Muhimbili. Kwa sababu wale ndo walianza kunipa fursa at least ya kuwa viongozi na nini. Na ile ikaanza kunibadilisha mtazamo wangu kutokea pale. Kwa hiyo kutokea pale nikaanza kujifunza sana kwamba you can still do many things at the same time. Cha msingi ambacho mtu anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba anatumia muda wake vizuri.
Time management.
Time management. Yeah. Kama ni wakati wa kwenda shule, basi nenda darasani. Kama ni wakati wa kwenda fellowship, nenda fellowship. Kama ni wakati ambao unatakiwa ukae kujisomea, sasa huo ni wa kwako, utajua wewe utakavyoweza kuarrange vitu vyako na ukaweza kufanya nini, ukaweza kufanya vitu vingine ambavyo unavifanya. In fact, chuoni kuna fursa nyingi sana ambazo naamini kama mtu akianza kuzitumia mapema anaweza akajikuta mpaka anakuja kumaliza chuo kama amefika mbali. Kwa kitu cha kwanza ni time management, lakini kitu cha pili ni commitment. Ni kwa namna gani ambavyo umejiwekea mwenyewe commitment kwenye vitu ambavyo unavifanya. Yes, kwa mfano mimi niliweka lengo kwamba nataka kuwa mwandishi. Kwa hiyo ilikuwa na kitu kimoja ambacho nilikigundua pia ni kwamba maisha ya chuo yananipa fursa kubwa. Yaani ukitaka kutoka kwa urahisi sana, anzia chuo.
Yeah, sure.
Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati inakupa fursa ya kukutana na watu ambao pengine yani ukitoka pale ni vigumu sana hata kuwapata.
Yeah, kabisa.
Kwa kitu kingine ambacho nigundua ni kwamba hii ni moja kati ya fursa kwamba nikiwa hapa nitapata support kwanza ya wenzangu sana, lakini pia ni rahisi kukutana na watu wengine ambao pengine kwa namna ya kawaida nisingeweza kukutana. Kwa hiyo ilinisaidia sana kuweka commitment yangu kuhakikisha kwamba siondoki chuo kabla sijatoa kitabu. Na zaidi kitu kingine ambacho pia kilinisaidia ni kwamba yale maono ambayo nilikuwa nayaona, najiona vile ambavyo nataka kuwa, na nikagundua kwamba najua Mungu amenipeleka Muhimbili kama sehemu ya kunitengeneza kwa ajili ya kule ambako nataka kwenda.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilijitahidi kuhakikisha kwamba ile fursa zote ambazo Mungu ananipa kwenye ile eneo nihakikishe kwamba nazitumia.
Natumia vizuri.
Sio tu kuandika vitabu, lakini pia nilitumika kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ambazo mwanzoni mimi mwenyewe nilikuwa naona
Kiongozi. Ni vitu ambavyo
nitawezaje kuweza kumanage vitu vyote na shule.
yeah.
Lakini Mungu alinisaidia, nilikuwa najitahidi sana kwenye kupambana muda, nilijitahidi sana kwenye commitment na nilijitahidi sana kuishi tofauti na watu wengine, kwa sababu tayari seko yangu ama mfumo wangu wa maisha ulikuwa ni tofauti na watu wengine.
Wengine.
Kuna wakati nitakuwa mimi kwenye majukumu yangu kwa mfano ya uongozi, wenzangu watakuwa wanasoma.
Oh, sure.
Kuna wakati nitakuwa nashughulika na mambo yangu mwenyewe, watu watakuwa wanasoma. Kwa hiyo automatically mfumo wangu pia wa maisha niliubadilisha. Sikutaka kufuata upepo wa mtu mwingine. Nilikuwa na mfumo wangu binafsi wa maisha ili kuhakikisha kwamba ninafika kwenye yale malengo ambayo nimejiwekea. Yeah.
Kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza, nadhani amechukua hizo pointi tatu. Issue ya kwanza ni time management umezungumzia, lakini issue ya pili umezungumzia commitment, lakini pia issue ya tatu umezungumzia kuwa tofauti.
Yes.
Hauwezi kufanya kama wengine wanavyofanya ukategemea matokeo tofauti.
Haiwezekani.
Okay, sawa. Sasa nataka tuendelee kubaki hapo hapo kwa sababu lengo letu ni mtu akae ajifunze mchakato.
Ndio.
Sasa kwenye kitu chochote ambacho tunakifanya tunatarajia changamoto ni sehemu ya mchakato.
Yeah.
Wanasema watu wengi tumekuwa maskini hivi tulivyo leo kwa sababu tunakimbia matatizo.
Ndio.
Fursa ni tatizo ambalo wanasema fursa inaonekana kwa mfumo wa tatizo.
Exactly.
Sasa kwenye hicho unachokifanya leo, mtu akiangalia mfano vitabu ulivyotoa, akiangalia interviews ambazo anakuona unaenda kufanya, anaona kama vile unachokifanya ni fursa, asijue kwamba nyuma ambacho kinaonekana kama fursa kuna changamoto ama kuna matatizo.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu ambaye leo hii anaenda chuo, kwa mtu leo ambaye anataka aanze uandishi, kwa mtu ambaye anataka kuwa multifunctional kama ulivyo, kufanya kitu zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja, changamoto gani hasa ajiandae kukutana nazo? Ama nikiweka kwa njia rahisi zaidi, changamoto gani ambazo wewe binafsi umekumbana nazo kuwa wewe? Yani imagine being us, ukiwa wewe sasa, imagine being Mwanisawa, changamoto gani mtu ajiandae kukubaliana nazo ama kukabiliana nazo kwenye huo mchakato wa kuwa wewe?
Okay, kitu cha kwanza ambacho huyu mtu lazima akubaliane nacho,
Ndio.
akubaliane kwamba si kila mtu atakubaliana naye na vile ambavyo atakuwa.
Wow.
Unajua yani jamii ilivyo, yani we expect kwamba tunataka tu tunaelekea upande mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo the moment ambapo wewe una decide kwenda direction tofauti, unajua kwamba kuna watu tayari wataanza, kuna maneno wataanza kusema, kuna vitu wataanza kusema kuhusiana na wewe.
Ndio.
Lakini sasa the moment umedecide kuwa mtu fulani, lazima ujue kwamba mchakato wako utakuwa ni wa tofauti na hauhitaji kuiga maisha ya mtu mwingine na nini.
Ndio.
Kwa kitu cha kwanza lazima mtu akubaliane, akubali kuwa wa tofauti na akubaliane na maneno, lakini pia na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinasemwa na watu wengine, kwa sababu wengine waga wanakatishwa tamaa, akisikia anasema sasa hivi anajidai sijui na nini, anajiona ni mtu wa tofauti na nini. Wengine wanakata tamaa, anasema basi tu niache nirudi niwe kama tuendelee kukaa pamoja na wengine.
Watu wengine.
Kwa hiyo lazima mtu akubali kwamba kuna vitu ambavyo atakutana navyo, na hasa ni hiyo kwamba watu wanapoanza kuona pengine unaanza kwenda direction ya tofauti na nini na wao, kuna maneno tu waga yanaweza yakaibuka, na unahitaji kuwa na moyo wa kuweza kuyabeba na uendelee kusonga mbele.
Mbele.
Lakini kitu cha pili, kuna wakati utakuwa disappointed.
Yeah.
Yeah, kuna wakati utakuwa disappointed. Kuna kitu unaweza ukainvest sana kukifanya, lakini at one point in time unashangaa, sio tu kwamba kilipi, sometimes mtu ambaye ulitegemea aweze kukusaidia sana ndio huyo unakutana anakuvunja moyo.
Akilipi. Vunja moyo.
Kwa mfano, kwenye kitabu changu cha kwanza, baada ya kukiandika nilipanga na mtu anifanyie editing ya kile kitabu. Sawa, na nikamlipa kabisa. Baada ya makubaliano na nini, nikakubaliana kwamba nimpe kiasi fulani cha fedha. Na mimi nilikuwa natamani sana kujua kazi ya editor ni nini. Kwa hiyo kuna makosa fulani nikayaweka makusudi kwa sababu nataka nione editor anafanya nini. Lakini tu kuja cha kunishangaza zaidi ni kwamba baada ya yule mtu kukaa na kile kitabu, alikaa nacho zaidi ya wiki 3. Akaja akanirudishia kile kitabu, hakubadilisha hata nukta. Na hela yangu akawa amefanya nini? Amekula. Ile kitu ilini disappoint sana. In fact ilinifanya hata nisipende sana kuwatumia editors ambao wanalipwa. Kwani kwa sababu this is the person ambaye nilimtrust, lakini ndio hivyo akanidisappoint. Kwa hiyo mtu ajiandae, kuna wakati atakuwa disappointed kwenye hivyo vitu ambavyo anavifanya, lakini yeye kitakachoendelea kumdrive ni ile ndoto na kule ambako anatamani kufika. Lakini changamoto ya pili, ni lazima ukubali kulipa gharama.
Wow.
Watu wengi sana na sasa hivi vijana hatutaki sana yani
Shortcut.
tunataka tupate matokeo ya haraka, lakini bila kulipa gharama ya kupata hayo matokeo. Yeah, kuna wakati utahitaji kuinvest muda wako, utahitaji kuinvest energy yako, utahitaji kuinvest fedha yako, utahitaji kuinvest muda wako, na kuna wakati utahitaji kusacrifice hata baadhi ya vitu ili uweze kubeba kile ambacho unakitazama mbele yako.
Yeah. Kuna gharama maono yanakuja nayo.
Yes. Kuna marafiki utawapoteza. Na hiyo ni lazima ukubaliane nayo tu. Kuna marafiki utawapoteza. Kuna wakati utahitaji kujitenga na watu ili uinvest muda wako wa kutosha, utoe energy yako ya kutosha kufanya kile ambacho unakifanya. Sasa huyu mtu ambaye anatamani kwenda akaweze kufanya hivyo vitu, maana lazima akubali kulipa gharama. Hakuna matokeo ambayo yanakuja bila kufanya investment.
Bila gharama.
Kwa mfano mtu anataka kuwa mwandishi.
Yeah, sure.
Hawezi, tunasema huwezi kuwa mwandishi kama sio msomaji mzuri. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo lazima akubali kuvifanya ni kusoma.
Ni kuwekeza muda kwenye kusoma.
Ni kusoma kazi za watu wengine. Hiyo ambayo itahitaji fedha, utahitaji kununua vitabu.
Kweli.
Lakini kitu cha pili utahitaji muda wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni lazima tukubali kulipa gharama ya yale matokeo ambayo tunayataka.
Gharama. Tunatamani.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo lazima ajiandae.
Yeah.
Ajiandae navyo, na akiweza kukubaliana na hivyo vitu ataweza kufika kule ambako anatamani kufika.
Anataka. Wow. Wow, na ninaweza nikakaa hapo siku nzima kwenye kulipa gharama kwa sababu nimekuwa muhanga pia wa kukutana na watu ambao wanatamani kuwa wewe, hawajui ambacho kinahitajika kuwa wewe. Kwa hiyo tunatamani utukufu, hatujui kwamba kabla hujawa Yesu lazima ubebe msalaba.
Exactly. Exactly. Watu wengi sana wanajisahau. Na juzi niliandika somo moja, nilikuwa naandika kuhusiana na hii mambo ya mchakato.
Ndio.
Nikasema kwamba ukimwangalia Yohana baada ya kuzaliwa, watu wengi walisherehekea sana kuzaliwa kwake. Lakini baada ya hapo kusoma Biblia nakwambia akaenda akaishi majangwani. Jangwani alikuwa anafanya nini? Alafu baadaye unaambiwa akatokeza nyikani, akawa akihubiri Injili na nini. Kwa hiyo alienda jangwani kuandaliwa kwa ajili ya kuja kuhudumu nyikani.
Wow, wow,
Sasa uko tayari kwenda jangwani?
wow. Yeah.
Kwa sababu ule ni mchakato, maana ile ilikuwa ni sehemu ya yeye kwenda kuandaliwa. Watu wengi sana wanampenda Daudi kwa pale alipokuwa anapigana na Goliath.
Kuangalia.
Lakini je, unajua ametokea wapi?
Wow.
Unajua kwamba alipigana na dubu? Unajua kwamba alipigana na simba? Kwa hiyo watu tunataka tu utukufu, natamani kuwa kama fulani, natamani kuwa kama fulani, lakini je, uko tayari kupitia ule mchakato aliopitia ili uweze kupata matokeo? Kwa hiyo ni lazima mtu akubali kupitia kwenye mchakato wa kuweza kufikia kule ambako anatamani kufika.
Lazima mtu akubali kulipa gharama. Ya, nadhani msikilizaji na mtazamaji anapata hicho kitu. Kama hauko tayari kulipa gharama kwa ajili ya utukufu fulani, hauwezi kuwa candidate wa aina hiyo ya utukufu.
Mafanikio itakuwa ni changamoto kupata.
Sawa sawa. Sasa tumezungumzia hapo vitu ambavyo matatizo ambayo mtu lazima ajiandae kukubaliana nayo ama ajiandae kabisa kwamba atakumbana nayo kwenye mchakato wa kuwa kama wewe ama wa kuwa kwenye field yote ile ambayo unataka.
Ndio.
Sasa kwa mtazamo wako ama kwa maoni yako, unadhani ni trait gani ama ni character gani ama ni behavior gani ambazo mtu lazima awe nazo ili awe productive na azalishe matokeo kwenye either field ambayo wewe upo ya uandishi na udaktari, lakini pia generally kwenye maisha? Unadhani to be successful, mimi naamini sana kwenye tabia. In fact naamini kwamba kuna msanii mmoja amewahi kuimba tunazijenga tabia, baadaye tabia zinatujenga.
Exactly.
Kwa kiwango kikubwa ninaamini huwezi kuwa unavyotaka kama haufanyi baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwa lazima uwe mtumwa wa tabia njema ama lazima uwe mtumwa wa tabia fulani, hizo tabia baadaye zikuletee matokeo fulani. Sasa kwa mtu anayemtazama Mwanisawa kama daktari, kama mwandishi, kama trainer, kama mzungumzaji mbele ya hadhara na anavutiwa na wewe, tabia gani ambazo lazima akubali kuwa mtumwa wa hizo ili azalishe aina ya matokeo ambayo wewe sasa hivi unayazalisha ama ambayo unayaona kesho na kesho kutwa unakuja kuyazalisha kwa manufaa yako wewe, kizazi chetu na taifa kwa ujumla?
Okay, kuna tabia nyingi, lakini mimi nitazungumzia chache ambazo naamini pia ni za msingi sana kwa mtu ambaye anataka kufanikiwa.
Yeah, to the basics.
Kitu cha kwanza, ni lazima mtu akubali kujenga tabia ya kusoma vitabu.
Wow, tabia ya kusoma.
Au unaweza nikaiweka niseme ajenge tabia ya kuwa mtu wa kutafuta maarifa.
Yeah.
Kwa sababu nikisema vitabu nitakuwa nimespecify sana, lakini kuna njia tofauti tofauti za kupata maarifa, lakini vitabu haviepukiki.
Yeah. Ni moja. Yeah, sure.
Ya, kwa mtu ambaye anatamani kufika mbali. Nimejaribu kufuatilia historia za watu wengi ambao wameweza kufika mbali na kufanikiwa.
Ndio.
Wengi ukifuatilia walikuwa ni wasomaji wa vitabu.
Kweli.
Kuna mtu unaweza kumtamani Abraham Lincoln, lakini ukisoma historia yake wanakwambia yule jamaa ilikuwa hakuna kitabu kinapita mkononi mwake hajakisoma.
Wow.
Alikuwa anaweza akapata hela ndogo, lakini kwenye ile ile fedha anayoipata lazima akalipe gharama. Hakupitia kwenye formal school kama sisi, lakini baadaye alikuja akawa mtu mkubwa kule Amerika.
Kweli.
Ukisoma habari ya Michael Faraday. Michael Faraday hajafanikiwa kwenda shule kama sisi, lakini wanakwambia wakati anafanya kazi kwenye sehemu ile alikuwa anafanya kazi ya kubind vitabu na nini, ilikuwa mtu akipeleka kitabu chake pale usiku, jamaa anakibeba nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kabla yule mtu mhusika hajaenda kuchukua kesho yake, jamaa anahakikisha ule usiku amesoma kadiri anavyoweza.
Amekisoma. Wow.
Akupitia kwenye formal school kama sisi, lakini leo hii unamsoma kwenye science. Danieli, ukisoma ile Danieli 9:2 anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu.
Vitabu, yeah, sure.
Sawa? Ukisoma pia nadhani ni Timothy. Kuna wakati Paulo anamwagiza Timothy, anamwambia unapokuja bring my books.
Yeah.
Kwa hiyo ukija kufuatilia kwamba watu wote ambao ni wanafika mbali ni watu ambao wana invest kwenye maarifa.
Yeah, knowledge seekers.
Yes, lazima mtu atafute maarifa. Na kama unaweza ukaamua wewe mwenyewe, unaweza ukahitaji kupata ile knowledge, kujua maeneo mengi, lakini unaweza ukaamua ukawa specific. Kwa mfano kama ni mfanyabiashara, there is no way utakuwa successful kwenye business kama haujatafuta maarifa kuhusiana na biashara.
Biashara.
Kuna watu ambao wamefanya biashara ambao wanaifanya na walitoka chini wakaweza kufanikiwa. Lazima uhakikishe kwamba unasoma, ujue ni vitu gani ambavyo wao walivifanya na wakaweza kufanikiwa. Mwisho wa siku vitakusaidia na wewe utajikuta unapata mpenyo. Lakini pia sasa hivi kuna YouTube channels. Kwa mfano hivi sasa hivi tuna rekodi hapa, kuna haya masomo yatakuwepo YouTube.
Yeah.
Mtu anaweza akaenda YouTube pale akaendelea kufuatilia, akasikiliza watu mbalimbali ambao wamefanikiwa, wametoa shuhuda zao huko na nini, na akaweza kujifunza. Kwa hiyo kuna namna nyingi, kuna kuhudhuria seminars.
Yeah, sure.
Mtu anaenda anapata maarifa. Kwa hiyo lazima huyu mtu ajenge tabia ya kutafuta maarifa. Kusoma vitabu akukimbiliki. Lakini kitu cha pili ni lazima mtu ambaye ajenge tabia ya kujua kutunza muda. Vijana wengi sana tunapoteza muda kwenye vitu ambavyo si vya msingi.
Ndio.
Mtu anaweza akakwambia hana muda wa vitu vya msingi, lakini ni the same person anakaa anapiga story masaa matatu. The same person anaweza akasacrifice hata asiende hata kanisani, akaangalia series usiku kucha. Wakati yule ambaye unamwangalia wewe kwenye series anaingiza pesa pale, na by that time tayari anaenda kufanya kitu kingine. And wewe una invest siku yako nzima ambayo ulikuwa unaweza ukaigawa ukafanya vitu vingine vya maana vikakujenga vikakuandaa kwa ajili ya future yako. Umepoteza masaa yako karibu ya 12. Sisemi watu wasiangalie series, lakini tuwe na balance.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Huwezi ukatumia masaa 6 yote, masaa 6, masaa 7 wewe umekaa tu unaangalia series. Bado wewe ni mtu ambaye unajiandaa kwa ajili ya, in fact ukiangalia watu wengi ambao wamefanikiwa, wengi ukiwasikiliza hawakai muda mwingi sana, hata TV tu utakuta hawakai kwa. Unakuta wako special, anaweza akaa pale akaangalia taarifa ya habari, baada ya taarifa ya habari anaendelea na mambo mengine.
Yeah. Yeah, to add a point hapo wanasema wanaotengeneza habari hawaangalii habari. Okay?
Ni kitu kingine.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ni lazima Huyu mtu akubali kufanya time management. Hiyo nimetolea tu mfano kwa sababu ndio kitu ambacho kinakula muda wa vijana wengi.
Yeah, exactly.
Yani kuna watu mpaka nakumbuka tukiwa chuo pale kuna mtu anatenga kabisa, unashangaa ile Ijumaa anaamua asiende chuoni, asiende darasani, anashinda, anakesha na series. Okay, so tumeangalia tabia mbili. Tabia ya tatu, tunasema lazima awe na mtu awe ajenge tabia ya kuwa tayari kujifunza.
Okay.
Yes, moja kati ya shida kubwa ambayo tunayo vijana na hasa sisi ambao tumepata nafasi at least ya kwenda chuo, tunafikiri tunajua kila kitu na hatuko tayari kujifunza, hasa kwa wale watu ambao tunadhani hawajafika kwenye kile kiwango cha elimu ambacho sisi tumefikia.
Yeah, good. Yeah.
Kwa mfano, unaweza kukuta kijana hapa anataka kufanya biashara, lakini biashara anataka kuifanya, unaweza kukuta mwingine ameshaanza kabisa, amepambana amepambana, hajaweza. Lakini unakuta labda kuna mtu mwingine ambaye hata hajafanikiwa kwenda shule na nini, yupo anafanya the same business na anafanikiwa. Swala la yule kijana kutoka pale aende akamuulize yule mtu ajifunze ni kitu kigumu sana. Asilimia kubwa ya sisi vijana hasa ambao tumepata nafasi ya kwenda chuo, kwa sababu tunadhani tunajua kila kitu, lakini mtu yeyote ambaye anataka kufika mbali lazima awe tayari kujifunza, awe tayari kukaa kwenye miguu ya watu wengine na kujifunza. Wakina Petro ambao tunawafahamu leo kwa mfano ni watu ambao walikubali kukaa kwenye miguu ya Yesu kujifunza. Kwa ni lazima tukubali kukaa kujifunza, na tukitoka hapo tutajikuta kwamba mwisho wa siku tunakuwa watu ambao ni bora zaidi na tunaweza kufika mbali.
Okay, sawa. Sasa kwenye kila episode yetu ya School of Process tunapomaliza huwa tunakuwa na maswali matano ya mwisho, the final five. Maswali ambayo tunakuruhusu kujibu kwa neno moja, aya moja au sentensi moja. Sasa nina maswali yangu matano ya mwisho ambayo tunaomba twende kama ifuatavyo. Swali la kwanza, piece of advice.
Ndio.
Piece of advice kwa neno moja, kwa maneno matatu, kwa aya moja ama kwa sentensi moja, kwa mtu yoyote ambaye anataka kuwa kama wewe. Tunaomba piece of advice kwa mtu ambaye anataka kuwa wewe.
Okay.
Unampa ushauri gani mtu ambaye anataka kuwa wewe?
Kitu cha kwanza, awe committed kwa Mungu. Kitu cha pili, akubali kulipa gharama. Kitu cha tatu, awe tayari kujifunza, awe ni mtu wa kutafuta maarifa.
Wow.
Yes.
Sawa. Swali la pili, mambo matatu ambayo huwezi kuyasahau katika mchakato wako wa kuwa wewe.
Okay, mambo matatu ambayo siwezi nikayasahau kwenye maisha yangu. Cha kwanza ni pale hatua ya kwanza au mara ya kwanza ambapo Mungu alinipa nafasi ya kutumika kama kiongozi, kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu kubwa ya kunitengeneza mimi hata kuwa na uwezo wa kuzungumza mbele ya umma. Kwa hiyo the first point ambayo mimi nimepewa nafasi ya kuingia kwenye uongozi ni kitu ambacho sitakuja kukisahau kwenye maisha yangu. Lakini kitu cha pili ni pale ambapo huyu bwana Seti Mwakitalo alinipigia simu na akaweza ku appreciate kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Ile kitu ilibadilisha mtazamo wangu, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya vitu, nilikuwa nafanya yani nilikuwa sifikiri sana kwa kule, lakini yule mtu ni mtu mzima alipoweza kunipigia simu, at least ilinishtua na ikanibadilisha sana kwenye mtazamo wangu juu ya kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Lakini kitu cha tatu ambacho sitakuja kukisahau ni siku ya uzinduzi wa kitabu changu cha kwanza.
Wow.
Yaani tukio ambalo pia sitalisahau kwa sababu ya support ambayo niliipata, lakini kwa namna ambavyo pia Mungu aliweza kunifungulia mlango kukutana na watu wengine wengi kwa sababu ya kile kitabu ambacho niliweza kukiandika. Kwa ni tukio ambalo lilinifungulia pia milango mingi kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kwa naamini hivyo ni vitu vitatu ambavyo naweza kusema sitavisahau kwenye mchakato wa kwa vile ambavyo.
Sawa. Swali la tatu, kitabu gani kimoja ambacho unatamani kila mtu aliye hai sasa hivi duniani asome?
Ni kitabu changu cha saba kinasema Kusudi Lako, na nasema ni safari ya kulijua na kuliishi kusudi lako.
Kinaitwa
Nadhani ni kitabu ambacho natamani kila mtu akisome.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nakupa sasa uwanja mrefu kidogo.
Okay.
Kwa nini kusudi sio kitu kingine?
Kwa sababu there is no reason for you to live if you don't know your purpose. Kwa sababu hicho ndio kilichomfanya Mungu akaruhusu wewe uzaliwe, kusudi.
Wow. Wow. Wow.
Kwa usipokijua na usipokiishi, maana ni kama vile ni bora usingezaliwa.
Kuwepo.
Kwa hiyo ni kiu yangu kwamba kuona kila mtu anasoma hichi kitabu, kwa sababu Kusudi ndio sababu ambayo ilifanya Mungu akaruhusu wewe ukazaliwa duniani. Kwa I believe kama watu wakiweza kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yao na wakaweza kuliishi, basi dunia itakuwa ni sehemu nzuri sana, kwa sababu kila mtu atakuwa na kitu cha kutoa kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine.
Watu wengine.
In fact, vision ya ministry yangu ni hiyo, ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana wengi waweze kulijua kusudi lao na kuliishi, kwa sababu that's the only way that we can make an impact kwenye generation yetu.
Wow. Wow.
Yes.
Swali namba 4. Ungepewa nafasi leo ya kufika Ikulu, ukaongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungemwambia nini specific?
Okay, ningemwambia vitu vitatu. Kitu cha kwanza ningemwambia kama taifa tuendelee kuhakikisha kwamba Mungu anakuwa na nafasi yake kwenye taifa letu.
Wow.
Kwa sababu tunaenda kwenye wakati ambao mataifa mengi yanaanza kumchukulia poa Mungu na wanaanza kumuondoa Mungu kwenye shule, wanaanza kumuondoa Mungu kwenye vyuo na sehemu za kazi. Na mwisho wa siku ni kwamba tunaanza kuona madhara ambayo yanatokea.
Inakuja
Kwa hiyo tuendelee kuheshimu nafasi ya Mungu kwenye taifa letu if we want to go far.
nafasi nyingine. Okay.
In fact mnaweza mkawa na vitu vingi sana, lakini kama Mungu hajasimama hapo inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Lakini kitu cha pili ningesema kwamba ningemwambia rais aendelee pia kupambana kutengeneza mazingira ya kuwasaidia vijana, yaani mazingira ambayo yatakuwa supportive kwa vijana wengi kuweza kufanikiwa ama kuweza kufika mahali ambapo wanatamani kufika. Na ninapozungumza hivi ninamtazama yule kijana ambaye yuko kijijini. Yes, ninamtazama kijana ambaye yuko kijijini. Wapo vijana ambao wana uwezo mkubwa sana ndani yao, lakini wanaishia kule vijijini. Kwa mfano, nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulimaliza naye darasa la 7. Yule jamaa ndo alikuwa anakuwa wa kwanza mpaka tunamaliza darasa la 7. Na akafanikiwa kufaulu darasa la 7. Lakini hakuweza kuendelea form 1.
That's bad.
Yeah, last time nimerudi kule ni mtu ambaye ameshaoa na nini, yani ameishia pale. Lakini naamini ni mtu ambaye kama Mungu angesaidia kwamba akaweza kusoma na akafika mbali, angekuwa ni mtu ambaye ni potential ndani ya taifa lakini pia kwa dunia nzima. Kwa hiyo ningemwambia rais aendelee kutengeneza mazingira mazuri ambayo yatakuwa rafiki na kuwasaidia vijana waweze kupata fursa, kama hiyo fursa ya kwenda shule, na waweze kufikia malengo ambayo wanayo na waweze kutoa ile potential ambayo wako nayo waitumie kwa ajili ya kulijenga taifa na dunia kiujumla.
Wow. Rafiki mazingira. Wow.
Lakini kitu cha tatu ambacho ningemwambia rais aendelee kufanya kila analoweza kuhakikisha kwamba tunailinda amani ya taifa letu.
Wow.
Ya, kuna mataifa ambayo watu wanashindwa kufanya vile vitu ambavyo wanatamani kufanya. Hawana amani kama ile ambayo sisi tunayo. Wanatamani kufanya vitu fulani lakini there is no peace. Unaweza ukafikiria kwa mfano hali iliyoko Ukraine sasa hivi.
Sure.
Hawana amani. Watu wako wanakimbia na nini. Kwa unakuta kwamba hata watu hawawezi wakafanya shughuli za kujenga taifa, hawawezi kufanya shughuli za kujijenga, hawawezi wakafanya shughuli za uzalishaji na nini. Kwa hiyo afanye kila analoweza na kukaa na viongozi wenzake, na sisi tunawaombea waendelee kumaintain amani ya taifa. Na ndio maana Mungu pia aliwaambia wana wa Israeli wakati wanachukuliwa kule Babeli, akasema kauombeeni ule mji amani. Kwa nini? Kwa sababu katika kufanikiwa au katika amani ya mji ule na nyinyi mtakuwa na amani. In the prosperity of that city.
Amani of that city.
Yeah, kama hakutakuwa na mafanikio ya taifa, kama hakutakuwa na amani katika taifa, itakuwa ni ngumu pia na watu wake kuweza kufanikiwa na kufika mbali.
Fanikiwa. Wow.
Kwa nadhani hivyo ni vitu vitatu ambavyo ningemwambia rais.
That's powerful.
Yeah.
Swali moja la pili kutoka mwisho, nimekuongezea moja. Swali gani moja ambalo sijakuuliza, kama wewe ungekaa kwenye nafasi yangu ungejiuliza?
Labda mimi ningekuuliza na nijiulize mwenyewe, je, inawezekana kwa mtu ambaye ametokea kwenye background ya chini kabisa ama familia maskini, je, anaweza kufika mbali au akafikia malengo ambayo anatamani kufika?
Ungejiuliza. Na ungejibuje?
Ningelijibu kwamba inawezekana. Nimezungumza hichi kitu kwa sababu kuna vijana wengi sana. Mimi natokea kijijini na nimekuwa kila mwisho wa mwaka najitahidi kurudi kule at least kuconduct seminars na nini kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenzangu.
Wow. Wow.
Kuna vijana wengi sana ambao wana uwezo mkubwa, lakini ndani yao wanafungwa na historia. Unakuta kuna wengine yani familia nzima ukifuatilia historia, ukianza baba, babu na nani, yani kuna kiwango tu fulani kama maisha ambapo wamefikia.
Yeah, sure. Okay.
Aliyejitahidi sana labda alinunua baskeli. Na huyu kijana naye anadhani kwamba kwa sababu yuko vile basi yeye hawezi kufika mbali ama kufikia ndoto kubwa ambazo anatamani kufika.
Ndoto kubwa.
Anadhani tu kuna watu fulani ambao wana privilege ya kuweza kufika kule ambako wanafika.
Okay.
Lakini mimi ninaamini kwamba kuna kitu fulani ambacho alikizungumza Petro Akasema sasa natambua kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu yeyote amchaye na kutenda haki Mungu hukubaliana naye.
Perfect. Yeah, sure.
Kwa hiyo it does not matter sehemu ambayo mtu yupo, it does not matter historia yake.
Yeah.
As long as huyu mtu akakaa vizuri, akajialign vizuri na Mungu, Mungu anaweza akamtoa mahali popote alipo na akaweza kumfikisha mbali ambako anatamani kufika.
Wow. Wow.
Ningekuwa na muda zaidi ningekueleza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Legson Kayira. Najua watu wengi sana wamfahamu.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Lakini ni mtu ambaye alitokea kipindi hicho inaitwa Nyasaland hapa Malawi.
Okay.
Alitoka pale, alikuwa na lengo la kwenda Marekani kupata elimu. Miaka ile 1961. Alitokea kwenye familia maskini kabisa. In fact, siku anaondoka alikuwa na nguo alizovaa, alipewa mahindi ya kuchemshwa, alipewa na mama yake, akapewa si na ndizi na maji. Alikuwa na lengo la kwenda wapi?
Marekani.
Marekani. Ana kitabu chake kinaitwa Barefoot to America.
Wow.
Sawa, alitoka pale, lakini sasa yeye target yake ilikuwa ni kwamba atoke Malawi afike Cairo. Akifika Cairo apate meli ya kwenda, lakini alikuwa hana fedha. Aliondoka na vitabu vikubwa viwili. Aliondoka na Biblia, aliondoka na kitabu kimoja kinaitwa The Pilgrim's Progress.
Wow.
Yule jamaa mpaka anakuja kufa alikuwa ni profesa wa political science Oxford, lakini ametokea Nyasaland, alitembea kwa mguu toka Malawi akaenda akafika Uganda. Ndio hapo akaweza kupata opportunity ya kuweza kwenda huko Marekani. Kwa kitu tunachosema ni kwamba it's possible to get from anywhere ambapo upo na ukaweza ukafika mahali ambapo unataka kuwa. It's possible.
Wow. Kwa mtu ambaye anatusikiliza na kutazama anaweza akasahau yote, lakini asisahau kwamba inawezekana.
Yes. Inawezekana.
Haijalishi anatoka wapi, haijalishi anafanya nini, anaweza akawa aina ile ya Mungu, aina ile ya mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwa.
Haijalishi. Yes.
Swali langu la mwisho, watu wanawezaje wakaconnect na wewe mtandaoni? Tulikuwa na muda mchache, tumeongea vitu vichache. Mtu anawezaje akachimba zaidi, anakupateje ili aweze kujifunza zaidi? Kwa sababu ninaamini changamoto kubwa ambayo tunapitia pia ni kwamba tuna treat mambo mengi kwa intensity.
Yeah.
Tunawaita watu kwenye conference, tunawafundisha siku moja mambo mengi, tunawapa vyeti, tunawaita viongozi. Mimi naamini kwenye consistency.
Yeah.
Kama tukijifunza leo, tukajifunza kesho, tukajifunza kesho kutwa, tunaweza kukua.
Ndio. Ndio.
Lakini tukia treat mambo yetu kwa intensity kwamba tufanye tu leo, kesho tusipofanya, tukikosa consistency naamini hatuwezi kwenda. Sasa mtu anawezaje akawa na consistency ama anawezaje akaendelea kujifunza kwako? Anaweza akaconnect vipi na wewe ili awe mwanafunzi wako wa kudumu kama ambavyo wewe ni mwanafunzi wa kudumu katika watu wengine? How can people connect through you?
Okay, kwenye social media sana sana natumia Instagram na Facebook, ambako huko kote napatikana kwa jina la Dr.
Yeah. Okay.
Stanislaus George Mwanisawa. Kwa mtu akienda akisearch tu pale Dr.
Okay.
Stanislaus George Mwanisawa ataweza kunipata. Na huko kuna mambo mengi ambayo ninaandika kila siku na naamini atakuwa ni msaada sana kwa msikilizaji ambaye anatamani kuendelea kujifunza.
Okay.
Lakini pia kwa yule ambaye atataka labda kunipigia simu moja kwa moja, pia kwenye zile posti zangu zote huwa naweka namba pale chini kwa yule ambaye atahitaji kunicontact moja kwa moja.
Okay. Weka mawasiliano. Okay.
Lakini ukiingia Facebook, ukiingia Instagram ukaandika Dr. Stanislaus George Mwanisawa, basi atanipata pale na atakuta kuna masomo mengi pia ambayo nishaandika pale ambayo yataweza kumsaidia.
Wow, lakini pia usisahau wewe ni mwanzilishi wa Your Worth Ministry.
Yeah.
Nadhani hujataja kabisa.
Exactly. Yeah.
Mimi naamini mtu ambaye anafuatilia, naamini kama ameanza mwanzo mpaka mwisho mpaka tulipofikia hapa, kuna vitu amejifunza. Kumbuka tuko hapa kwenye shule ya mchakato, malengo yetu makubwa ni matatu: tunasikiliza, tunajifunza na tunakuwa. Mpaka episodi nyingine, ulikuwa na mimi Mwagala, mpaka wakati mwingine, asante.